Simulizi hii inaitwa Jini Lilinitokea. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Leo ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu, simulizi ambayo ina mengi kweli kweli, simulizi ambayo inayoitwa Jini Lilinitokea. Kwanza, kabla sijaendelea mbele zaidi, ningependa nikukumbushe pale ambapo tulipoishia. Tuliishia wakati ule tunajiuliza ya kwamba inawezekanaje mzee mwenye umri wa miaka 105 asiwe bado na watoto wengi? Ni kwa nini asiwe na watoto wengi pamoja na mlundikaniko wa wajukuu pamoja na vitukuu? Inawezekanaje? Hapo ndipo tulipoishia. Swahiba, simulizi hii inaitwa Jini Lilinitokea. Wewe endelea tu kuwa makini kunisikiliza, kuwa makini kunisikiliza kwa umakini pamoja na utulivu wa kutosha. Alafu mwisho wa simulizi hii naamini utaniambia ya kwamba wewe Maganga mjomba ni baba lao, japokuwa mimi sintapenda uniite baba yao na wala sitapenda uniite mama lao, bali nitapenda uniite mama huyo katoka safari ya mbali. Asante kwa zawadi mama, asante kwa zawadi uliotuletea wana. Simulizi hii inaitwa Jini Lilinitokea. Mzee Mtabili aliyaongea mengi sana, na pia mzee Mtabili aliyapitia mengi sana katika safari za maisha yake. Na kama unakumbuka mwanzo wa ujio wake ndani ya simulizi hii, mzee huyu nilikuambia ya kwamba ukimuona mzee ujue ameyaona mengi. Ukimuona mzee ujue amekula chumvi nyingi sana. Na pia ukimuona mzee basi ujue amekwepa mishale mingi sana, amekwepa mishale ya kutosha kweli kweli. Naye mzee Mtabili alikuwa amepitia mengi kwenye maisha yake. Mtabili naye kabla ya leo kufika, naye kuna maisha yake ya nyuma aliyapitia. Aliyapitia mengi kweli kweli. Aliyapitia mengi ya kuhuzunisha pamoja na mengi ya kufurahisha, mengi yaliyomkondesha na mengi yaliyomnenepesha. Kwa kiasi kikubwa mzee Mtabili aliyapitia mengi kweli kweli. Mengi aliyoyapitia yalikuwa ni mengi sana maishani mwake. Kabla ya siku ya leo kufika, nyuma aliyapitia mengi kweli kweli.
Kama jinsi ilivyo kwa wazee, wazee wengi huwa wanapenda sana kuwasimulia wajukuu zao hadithi, ikiwemo hadithi za hadithi hadithi njoo, utamu Korea na chumvi ndindi ndindi ndindi. Na hapo hadithi itaanza. Hapo zamani za kale alitokeaga sungura na fisi. Fisi alikuwa amekwenda mawindoni, lakini yeye alikuwa ni dhaifu sana, hivyo aliishia tu kulamba mifupa na kuzikosa nyama. Naye pia sungura siku zote huwa ni mjanja tu, lakini upande wa kutafuta chakula yeye huwa hawezi kabisa, huwa ni mvivu na hatimaye anaishia kula majani au maganda ya ndizi. Mara nyingi wazee wengi ambao huwa wanatenga muda wao kuwasimulia wajukuu zao hadithi, mara nyingi huwa ni wazee waishio vijijini na sio wazee wa mijini. Wazee wa mijini mara nyingi wako bize sana na maisha, na pia hata wajukuu nao wanakuwa wako bize kwenye ma TV kuangalia movie za season. Yaani mjukuu aache kuangalia mwendelezo wa movie ya Kihindi eti akaye anakasikiliza kababu kake. Wapi? Mwendokasi yeye alikuwa anapenda sana kukaa na baba yake nyakati za usiku kusikiliza hadithi kutoka kwa baba yake, baba yake mzazi. Baba yake mzazi aliyekuwa na umri wa miaka 105. Leo ni siku mpya. Ni siku mpya ambayo imekuwa ni mpya kwa Mwendokasi pamoja na baba yake. Baba yake Mzee Kajenje, ambaye kwa umaarufu wake anaitwa Mzee Mtabili. Baada ya majukumu ya kutwa nzima, sasa wakati huu ulikuwa ni saa 3 za usiku. Mwendokasi pamoja na baba yake Mzee Kajenje wako sebuleni, huku ndani yake wakiwa wamewasha kuni, yani mafiga ambayo yalikuwa yametenga kitu kwa juu. Wako sebuleni watu hawa wawili, huku ndani ya sebule hiyo walikuwa wamewasha moto wa kuni na kuweka mafiga. Mafiga yale yalikuwa juu. Walikuwa wametenga karanga pamoja na maboga, aina ya maboga ya mamung'unya, huku milio ya sauti za mahindi yakiwa yakisikika kwa mbali, maana Mwendokasi alikuwa akichoma mahindi. Huku nje mvua ilikuwa inanyesha. Maboga pamoja na karanga vyote kwa pamoja viliipuliwa na Mwendokasi, ikiashiria tayari chakula kimeiva, sasa tayari kwa kuliwa. Wakati wakiendelea kupata chakula, ndipo Mzee Kajenje alitaka kuanza kumsimulia hadithi ya kilichomponza fisi na tamaa zake. Lakini Mwendokasi alimweleza baba yake ya kwamba, baba, mimi sitaki hiyo hadithi ya kilichomponza fisi na tamaa zake, japo inaonyesha kuwa hadithi hiyo ni nzuri, ila isipokuwa mimi ninahitaji unisimulie maisha yako ya nyuma yaliyopita. Baba yake alimjibu mtoto wake ya kwamba, wewe bado ni mtoto mdogo sana mwanangu. Ndipo Mwendokasi alimwambia baba yake, baba, siku zote unasemaga ya kwamba usiku wa deni Haukawii kukucha. Haiwezekani baba, ni wewe mwenyewe baba yangu ndiye ulioniambia ya kwamba nikifikisha umri wa miaka 10 utanisimulia baba yangu. Baba, niambie ni kwa nini mimi sina kaka zangu na wala sina dada zangu. Baba, na pia mimi ni kwa nini wewe hauna ndugu zaidi ya mimi? Wewe baba hauna mke na wala sijawahi kumwona mama maishani mwangu. Wewe hauna familia zaidi yangu. Ni kwa nini ulichelewa kupata watoto mpaka mimi ukaja kunipata uzeeni? Baba, ulinipata mimi wewe ukiwa na umri wa miaka 95. Mpaka leo hii baba yangu wewe una umri wa miaka 105 na mimi mwanao nina umri wa miaka 10. Baba wa Mwendokasi alikuwa hana tena ujanja wa kuweza kuacha kumweleza mtoto wake yale yaliyotokea katika safari za maisha yake. Zaidi tu mzee Mtabili alianza kumsimulia mtoto wake. Mzee Kajenje alianza kumsimulia mtoto wake na alianza kama ifuatavyo: Mtoto wangu, mtoto wangu Mwendokasi, unaonesha una shauku kubwa sana la kutaka kujua mengi niliyoyapitia, ila nakuomba uwe na moyo mgumu mwanangu, maana niliyoyapitia mimi yanahitaji asimuliwe mtu mwenye asili ya ujasiri. Mwanangu, hapo zamani sana, mnamo miaka 100 iliyopita, hapa kijijini kwetu tulikuwa tukiishi kwa hofu sana, hasa wazazi wangu pamoja na baadhi ya wanakijiji, maana mimi nilikuwa ni mdogo sana kiumri. Wakati huo nilikuwa nina umri wa miaka michache sana, nilikuwa nina umri wa miaka 5. Hapa kijijini kwetu mwanangu, kulikuwa na wachawi wengi sana. Watu walikuwa wanakufa kwa kulogwa na kutolewa kafara, na wengine walikuwa wanafanywa misikule, wengine walikuwaga wanarogwa na kufanywa kuwa wehu. Yaani ilikuwa mtu akifanya kuwa mwehu, basi anarogwa na anafanywa kuwa mwehu. Mwanangu, yaani ilikuwa mtu akifanywa kuwa mwehu, basi ujue wameshamshindwa kumfanya msikule, maana msikule ni kitu kisichoonekana na kuishia kumfanya kuwa mwehu. Mwanangu, maana mwehu siku zote ni msikule ambaye aliyeshindwa kutolewa kafara. Na kuomba unisikilize kwa makini sana, maana siku zote mwehu ni kamera ya wachawi. Au kama haujaelewa maana ya kamera, ninamaanisha ya kwamba mwehu ni jicho la wachawi. Unaweza ukamwona mwehu amekuja kwako, anakutazama au anatazama biashara yako, biashara ya chakula, wewe mama mgahawa, ujue kabisa huyo sio mwehu wa kawaida. Ujue kabisa huyo aliyoko mbele yako ni msikule aliyebadilishwa kuwa mwehu. Hivyo anavyokutazama, anakutazama wewe bila yeye, bila wao na wachawi wanakutazama. Na baada ya kuwa mwehu anakutazama, na ikitokea wakati ukamwonea huruma wewe mama ntilie, ukampatia chakula, Basi ndo utakuwa mwanzo wa wewe biashara yako kuanza kuyumba. Biashara yako itaanza kuyumba na hatimaye kabisa mtaji kukata. Mwanangu Mwendokasi, nilipofikisha umri wa miaka 9, hapo nilikuwa nikiwashuhudia wachawi wakija kuniwangia chumbani kwangu. Wachawi walikuwa wanakuja nikiwa nimelala chumbani. Walikuwa wanakuja wachawi wanaume na pia wachawi wanawake, wachawi wazee mpaka wachawi vijana. Yaani mwanangu, walikuja mpaka wachawi wengine walikuwa ni watoto kabisa kama mimi. Wachawi hao walikuwa wakiingia chumbani kwangu huku nikiwa wachawi hao walikuwa wakiingia chumbani kwangu huku wakiwa uchi wa nyama. Nilikuwa nikiwaogopa sana wachawi hao, hasa nikizitazama sehemu zao za siri, sehemu za siri za mabibi na mababu, maana sehemu hizo za siri zilikuwa zikitoa moto na pia macho yao yalikuwa ni mekundu, huku sura zao zikiwa zimebadilishwa kwa kupakwawa na unga. Hivyo sikuweza kabisa kuwatambua kwa uhakika wachawi hao, japo kuna baadhi niliwahi kuwahisi kama ni ndugu zangu na wengine niliwahisi kama ni majirani zetu, lakini sikuwa na uhakika juu ya hilo, maana walikuwa wamejisiriba maunga usoni. Nilikiama kabisa chumba changu ambacho nilichokuwa nalala peke yangu, na hatimaye nikawa nalala na baba pamoja na mama yangu. Mama yangu ambaye yeye alikuwa ni mjamzito na ujauzito wake ulikuwa ni wa miezi 8 kuelekea miezi 9 ya kujifungua. Japokuwa nilikuwa sio mtoto, bali nilikuwa ni mtoto ambaye naelekea kwenye ukubwa ukubwa, maana nilikuwa na miaka 9 na pia mimi ni mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka hiyo 9. Lakini nilikiama chumba changu nilikiama na kuanza kulala na wazazi wangu. Ila japokuwa nilikiama chumba changu na kuhamia chumba cha wazazi wangu, lakini bado wachawi walikuwa wakiendelea kunifuata huko huko chumbani kwa wazazi wangu. Ila cha kushangaza ni mimi tu ndiye niliyekuwa nikiwaona wachawi, lakini wazazi wangu walio karibu yangu walikuwa hawaoni chochote kile. Nilikuwa napiga kelele, maana nilikuwa nikiwatazama wachawi wale. Hali hiyo ilikuwa ikijitokeza mara kwa mara. Wakati sasa baba na mama yangu wakawa wamekwenda kwa mganga. Baba yangu alirudi na mama yangu, lakini baba yangu aliondoka tena. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu asubuhi na mapema. Baba aliondoka na hatimaye mida ya saa 7 za mchana baba yangu alirejea nyumbani huku akiwa ameongozana na mganga. Basi bwana, wote tukaitwa nje na tukakaa chini ya mti mmoja kati ya miti mitatu mikubwa iliyokuwepo uwanjani kwetu. Mimi, mama, baba pamoja na yule mganga tulikaa chini kusubiria tiba. Mganga alianza na mimi kunitibia na kunipatia dawa pamoja na zindiko. Sasa wakati mganga anataka kwenda kwa mama hili sasa mama naye apewe dawa na zindiko, mimi nilishuhudia jeshi la wachawi wengi sana. Jeshi la wachawi wale wengi sana walikuwa wakija. Yaani cha kushangaza, hata mganga alikuwa hawaoni wale wachawi.
Ila isipokuwa jeshi hilo la wachawi niliishia kuliona mimi. Wakati nikiendelea kuogopa na kulia, jeshi hilo la wachawi lilifutika machoni mwangu. Wakati ule wote nilikuwa na washangaa tu wachawi. Baada ya kufutika nikabaki nikiwa nashangaa wamekwenda wapi wachawi. Hapo macho yangu yalihudhunika na moyo wangu uliuma baada ya kuwashuhudia wazazi wangu wote wawili wakiwa wamelala chali. Tena walikuwa wamelala chali wakiwa wamenyooka, ishara ya kwamba wazazi wangu walikuwa hawapo tena hai. Tayari wazazi wangu walikwisha kufariki dunia. Hata sijui ni nini kimewaua wazazi wangu. Macho yangu yaliwatazama, macho yangu yalimtazama baba yangu, na pia macho yangu yalimtazama mama yangu ambaye aliyekuwa ni mjamzito, amekufa na ujauzito wake. Wakati nikiwa kwenye mshangao, nilisikia au niliisikia sauti ya yule mganga ikisema kwa sauti ya taratibu, na tena sauti yake ilionyesha hofu na mashaka makubwa, huku jasho jingi likimtoka mganga yule. Mwanangu, mwanangu, hapa hapafai mwanangu, tukimbie mwanangu, twende mwanangu, twende, twende mwanangu, pabaya hapa, twende. Mimi sikuweza kabisa kumsikiliza yule mganga. Mimi niliendelea tu kuwalilia wazazi wangu. Ndipo yule mganga alinikamata mkono wangu na kuniburuta mbio. Tulienda mbali sana. Mganga huyo alinipeleka mbali sana na kijiji chetu, japo hatukuondoka kabisa katika mkoa wa Kigoma, lakini tulitokomea kijiji cha mbali sana. Huko ilikuwa ni mbali sana. Niliishi na yule mganga mpaka nilipofikisha umri wa miaka 19. 19. Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Simulizi hii inaitwa Jini Lilinitokea. Swahiba, bado tunaendelea na simulizi yetu hii nzuri kabisa ambayo siku zote ninakuambiaga mimi huwa sikuletei filamu, bali huwa ninakuletea simulizi, simulizi zenye maisha ambayo yanayosisimua kweli kweli. Mwanangu, mwanangu, hapa hapafai, tuondoke mwanangu, tukimbie mwanangu, mwanangu, twende, twende. Mimi sikuweza kabisa kumsikiliza yule mganga. Mimi niliendelea tu kuwalilia wazazi wangu. Mimi niliendelea kuwalilia wazazi wangu. Ndipo yule mganga alinikamata mkono na kuniburuta mbio. Tulienda mbali sana. Mganga huyo alinipeleka mbali sana na kijiji chetu, japo hatukuondoka kabisa mkoa wa Kigoma, lakini tulienda kijiji cha mbali sana. Huko nikiishi na yule mganga mpaka nilipofikisha umri wa miaka 19. Yule mganga alinipeleka kwenye kambi ya awali ya Michape. Kambi ile ilikuwa ni kambi ya Kamchape. Ni mimi ndiye niliyemwambia nipeleke kwenye kambi hiyo ya Kamchape, kwa sababu Hiyo ilikuwa ni ndoto yangu, hilo lilikuwa ni hitaji langu ya kwamba siku moja nirudi kijijini kwangu nikawakomboe wazazi wangu ambao siku zote walikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Basi bwana, baada ya kufika katika kambi hiyo, nilipokelewa na mafunzo ya awali yalianza, na baadaye nilihitimu na kwenda chuo kikuu cha Kamchape ambapo chuo hiko kinapatikana DRC Congo. Hapo nilianza safari ya kutoka Kigoma ambayo ilikuwa ni nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo sasa niliondoka na kuelekea DRC Congo. Yule aliyenielekeza katika chuo hiko alikuwa ni mganga. Aliniambia ya kwamba wazazi wako hawajafa, bali walichukuliwa kichawi. Hivyo ukienda huko, nenda ukapambane kwa bidii, nenda ukasomee vizuri, ukamchape, ili ukirudi kijijini kwako uende ukawachape wachawi na uweze ukawakomboe wazazi wako. Swahiba, nikukumbushe ya kwamba hayo yote ni maelezo ya mzee Mtabili. Mzee Mtabili akimsimulia mtoto wake nyakati za usiku, wakati wakiwa wanakula mamung'unya pamoja na karanga. Mzee Mtabili aliendelea kwa kusema, mwanangu Mwendokasi, Kamchape ni mganga wa jadi, hupatikana Afrika, hasa nchini DRC Congo. Mwanangu, katika historia hii nitakujulisha mengi kutokana na tasnia hii ya uganga na nguvu za giza kutokea hapa Kigoma, na nilisafiri kutoka Kigoma na kuelekea huko kijijini maeneo ya nchi ya Kongo. Nitakuelekeza mengi sana yaliyonitokea huko. Kuna mengi yalinitokea safari yangu ya kwenda kujifunza ukamchape. Mwanangu, kwa lugha nyepesi niseme ya kwamba Kamchape ni mkamata wachawi. Ili mtu uwe na uwezo wa kuwakamata wachawi, ni lazima uwe na kiongozi au mshauri, kitaalamu anaitwa mentor, ambaye huyo ni mganga wa kichawi. Huyo ndiye ataanza kukupa mafunzo ya awali ambayo yatakuwa yakitumia siku 7. Mambo kadhaa utakayofundishwa na huyo mwalimu wako, ikiwemo na kusambira. Yaani maana yake kusambira ni kuwanga pamoja na kuzunguka moto. Utaweza kufundishwa mambo mengi sana ikiwemo kushiriki na wenzake wa wachawi, kwamba wewe ndiye unakwenda kuwa mrithi wa wachawi katika eneo hilo. Jambo la tatu mwanangu, kisha baada ya kuwa umekwisha kufundishwa uganga wa Kamchape, ni lazima utashikishwa dawa za kichawi. Namba 4, kisha utafundishwa aina ya miti mbalimbali kwa ajili ya dawa, kwa sababu Kamchape mara nyingine huwa anatibu watu. Jambo la tano mwanangu, mkishamaliza hiyo awamu ya kwanza ya somo hilo, Basi utaanza kufundishwa kwa vitendo maana na tafsiri halisi ya kutambira, yani kuwanga. Utafundishwa kuwanga. Awamu inayofuata huwa ni ngumu sana, huwa ni ngumu sana mwanangu, ambapo yeye mwalimu atalazimika kukupeleka chuo ambapo huko kuna wajuzi zaidi, na lengo la kukupeleka katika chuo hiko ni ili upate ujuzi wa ziada katika mitambo na uweze kuweza matambiko mbalimbali, uweze kuvijua vizimba, ambapo yeye atakuja kumalizia baadaye. Mwanangu, vyote vinavyotolewa ni mafunzo tu katika vilinge vikubwa vya uchawi na uganga. Ukanda wa magharibi huko ni hatari sana. Kilinge kikuu kipo eneo la Buzelelwa katika mji wa Mnono nchini DRC. Mara nyingi kamchape wengi wanapatikana Kigoma, wanakwenda kupata mafunzo. Wale makamchape wa Kigoma wanakwenda kupata mafunzo ya kuweza kupata ujuzi wa kichawi na ukamchape nchini DRC. Ili kufika katika mji huo utakwenda kwa njia ya kawaida kama binadamu wa kawaida wanavyokwenda. Unatakiwa kwenda kwenye kijiji maarufu kiitwacho Kibelo cha Banabake, ambapo utafsiriwa kwa Kiswahili kama kijiji cha wanawake, kwa sababu wengi waganga wa huko wanapatikana waganga wa huko wanawake. Huko kuna waganga wa wanawake tu. Ili kufika katika kijiji hiko ni lazima utakutana na mitihani ya kila namna kulingana na mahitaji yako yaliyokupeleka huko. Kwa hivyo mwalimu wako lazima hakutahadharishe ya kwamba huko Kibelo haujafata pesa wala haujafuata wanawake na wala haujafuata utajiri wala haujafuata chochote, ila isipokuwa umefuata uganga pekee, kwa sababu watu wengi wanakwenda huko kwa mahitaji tofauti tofauti, ila kwa waliokuwa wanatamaa huwa wanabadilisha maamuzi. Ukishafika eneo la Buzwela ili kuelekea huko Kibelo cha Banabake, tayari utaanza kupambana na mambo yasiyo ya kawaida. Zoezi la kwanza utaona halifiki, yaani utakuwa ukitembea unaona haufiki. Sehemu ambayo unayoenda utaona haufiki, japo utapaona ni karibu kwa macho. Macho yako yataona ni karibu kama kilomita 1, lakini kufika hautaweza. Hautaweza kufika kwa sababu zilizo za msingi. Hayo ndiyo majaribu. Utatembea umbali mrefu na wakati sehemu unayokwenda ni karibu. Hapo tayari unakuwa umeshaingia katika ulimwengu wa giza na mauzauza. Usipokuwa ni mtu wa kukata tamaa, utazidi kusonga mbele, utazidi kutokomea zaidi, na baadaye utakutana na mnyama. Mnyama huyo atakuwa ni paka. Huyo paka atakutisha kukurukia, kisha atakunyang'anya kila ulichopewa na mwalimu wako huko Kigoma. Swahiba, simulizi hii inaitwa Jini Lilinitokea, na hapa tumerudi tena miaka ya zamani sana, miaka ambayo Baba yake Mwendokasi ndiye aliyekuwa akiishi. Baada ya kuwa tumerudi miaka 60 ya Januari, kabla Januari hajazaliwa. Simulizi hii inaitwa Jini Lilinitokea. Tunaendelea kwa kuruhusu mambo mengi sana sana ya nyuma tuweze kuyajua, maana matatizo mengi ambayo Januari aliyapitia wakati huu mpaka amefikisha umri wa miaka 45, chanzo chake ni maisha ya zamani, miaka 100, wakati ambao mzee Mtabili anamsimulia mtoto wake mambo yaliyotokea zamani wakati ule yuko DRC Congo. Mzee Mtabili aliendelea kwa kusema, kisha utazidi kusonga mbele kuelekea kwenye iko kijiji kinachopatikana maeneo hayo, lakini utashangaa haukifikii. Mitihani mingine huwa ni utakutana na shimo kubwa mbele ambalo unatakiwa kulivuka. Hapo utasimama kwa sababu hautaweza kulivuka shimo hilo lenye upana wa sawa na uwanja wa mpira. Hapo sasa utaona miujiza. Kijiji kiko mbele yako, yani mbele ya shimo. Wakati ukiendelea kutafakari, ndipo utajikuta umefunikwa shuka kuanzia kichwani, mfano wa mtu anayejifukiza. Na hapo baada ya kuwa umefunuliwa shuka hilo, ghafla utajikuta tayari upo ndani ya kijiji cha Kibelo, Kibelo cha Banabeke. Mtabili alimwambia mtoto wake mambo mengi kweli kweli. Simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu, lakini leo tuishie hapa. Kesho tutaendelea tena na sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri kabisa.